Ni taa ya nini?
Ya miguu.
Ya miguu yangu. Neno la Bwana ni nini?
Ni taa.
Ni taa ya miguu yangu. Ehe. Na mwanga wa njia zangu. Neno la Bwana ni taa, na kuombea kuanzia leo katika jina la Yesu. Neno la Bwana likuwe taa ya miguu yako, likuongoze. Kuanzia leo usiongozwe na wachawi na waganga, uongozwe na neno la Bwana mpaka kwenye baraka. Miguu yako iende mahali pasawa. Sijui kama unanielewa. Miguu yako ikanyage mahali pasawa. Wakikutega kuanzia leo, unategua mitego yao na unapita, maana Bwana mwenyewe kupitia kwa neno lake. Ukiamka asubuhi kuanzia leo, jifundishe kusoma neno kabla utoke. Halo, soma neno. Neno la Bwana ni nini?
Ni taa.
Taa ya miguu. Kila siku kuwa na at least vazi moja ya kukuongoza. Umeelewa? Angalau ukuwe na nini? Na vazi moja ya kukulinda. Neno la Bwana ni taa ya nini?
Ya miguu.
Ya miguu yako. Na kama neno la Bwana ni taa ya miguu yako, lazima ulinde miguu yako. Number one, unalisoma neno asubuhi alafu linatangulia, linakuongoza. Number two, unapoingia mahali popote, jilinde, linda miguu yako mahali inafanya nini? Inaenda. Onyo, warning. Napeana warning sasa. Si kila mahali pa kuingia. Umeketi staili nzuri, kama uko nyumbani umelala kabisa usingizi, uko starehe dada. Si kila mahali pa kuingia, not everywhere. Kuna mmoja aliniambia alienda akafikiri ameenda kwa nabii, kumbe ameenda kwa mchawi, akakelewa kitambaa nyekundu na nyeusi, na ananiambia ni kwa nabii, kumbe ni kwa mchawi. Am I talking to somebody? Si kila mahali pa kuingia. Hebu nikufundishe kitu muhimu sana, very important. Fungua kitabu cha Proverbs 4:26 na kufundisha kitu muhimu sana kwa maisha yako ambacho hujawahi kukijua, na nyinyi karibu nyote mmeshakamatwa. Ukitoka kwa nyumba yako uende kwa mganga, uingie kwa nyumba ya mganga, hata kama hajakupea kitu na hujampea kitu, ukisha kanyagisha hatua zako kwake, umeshaunganishwa na mganga. Kuingia tu hivi basi. Dada mmoja alitoka Bamburi akaenda kule Kwale kwa mganga, akaambiwa atasaidiwa. Alipofika akaambiwa vitu atakavyopeleka, akawa hana, akasema ile tutafuta utakuja. Alipotoka hapo akasema sitawahi rudi huko, akajua amefanikiwa, maana mimi sijafanyiwa kitu na mganga. Hata nilipokuja kwangu mimi sikufanyiwa kitu na mganga. Nikamuuliza, ulipotoka kwa mganga ni nini kilitokea? Akaniambia nilikuwa na duka nikafunga. Stepping kwa mganga. Ndio maana kama uliwahi kanyaga kwa mganga, number one, lazima ukuje nikufanyie deliverance. Hata hukutoa kitu, ulifika kwa mganga. Ukishafika kwa mganga akakuongelesha, anaweza kuwa hatajakuitisha kitu, atachukua vitu vyako vyote, ana mamlaka kuvichukua. Vimeshaingia, umeingia kwa anga ya mganga. Kisha fika kwa anga ya mganga kupitia kwa kukanyaga kwa mganga, umeshavipeleka vitu vyako vyote mwenyewe. Proverbs 4:26 inasemaje? Mithali 4:26 na 27 inasemaje? Tusome haraka muda. Umeiona Elia? Inasemaje hapo kwako? Hebu nisome mwenyewe, naona umezubaa. 4:26 inasema hivi: ulisawazishe pito la mguu wako. Pito hapo unapopitia, hapo unapokanyaga, ulisawazishe.
Where am I going? Hapa ninaenda ni kwa nani? Usipende sana kwenda nyumba za watu. Kila nyumba unaenda. Mimi ni pastor. Unaonaje nikienda kwa kila nyumba? Hata mwingine ananiambia njoo hapo uniombee kwa nyumba. Na my friend, you better come to church. Si kila boma la kwenda. Unasikia?
Amen.
Kuna boma ukiingia basi umeisha. Sio kila mahali pa
Pakwenda.
Narudia tena, sio kila mahali pa kwenda. Sikiliza, kuna mahali hata mhubiri anaweza nialika na nisikanyage kwake, na nimwambie napanga kuja, na si napangaga hata miaka 20, napanga mpaka anakufa, sijawahi enda. Kuna mahali ukiingia hivi wanakuibia nyota yako, na umeenda kuhubiri kwa madhabahu, umeenda kuimba, wewe ni mwimbaji, nimealikwa kanisa kubwa, acha niende, wanakumaliza na utapokelewa kama rais, lakini ukitoka hapo umekauka. Okay. Kuna pastor rafiki yangu mmoja alienda kanisa moja akahubiri, aliporudi kwa kanisa yake akafunga kanisa. Tena kule Kisii, maeneo yanaitwa Kiendege,